Kufuatia wenzao wa Nairobi, waandamanaji walikutana Mombasa Jumatano kupinga mswada wa fedha. Maandamano hayo yalitangazwa kuwa haramu huku OCS wa kituo cha kati cha Mombasa akikanusha kutia saini barua ya kuruhusu maandamano hayo kuendelea. Mwanahabari wetu Kisewa Emory na mengi zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili katika jiji la Mombasa. Polisi na waandamanaji walijikuta katika mapambano ya kukimbizana huku waandamanaji wakigoma kuhusu mswada wa fedha wenye utata.
Wameturushia tear gas tukiwa kwa hii shule. Unaona kama hapa hivi ni Coast Girls. Ukiangalia ni Coast Girls High School, na tulikuwa literally tumepiga magoti tukirushiwa nini, tukirushiwa tear gas. Na the audacity of these people, they don't understand, number one, that this is a learning area, this is a nini, this is a residential area. Watu wanakaa hapa, kuna misikiti hapo, shule iko hapa, residential areas ziko pale. Mr. President, we are frustrated, and as Kenyans and as Gen Z na kama watoto wadogo tuko frustrated, and we are saying no to that finance bill. No.
The good thing is, Ruto feel the pain. We are the people who are feeling the pain. We will not relent until it's rejected. We will not buy any story until it's over.
Mvua ikiendelea kuvuruga Mombasa, waandamanaji hao walitoa hisia sawa na zile za waandamanaji jana Nairobi.
Sisi ni wakazi wa Mombasa. We are the youth of the Mombasa. Watu wa Nairobi walitupigania jana, leo ni sisi. Tunapigania kila mtu.
Mimi ni mwanamke. Mkisema mtatax mpaka pads, where are we going? Tunaelekea wapi?
Hata hivyo, waandamanaji na polisi walifanya mazungumzo huku OCS wa kituo cha kati kaunti ya Mombasa akiwasihi waandamanaji waende nyumbani, akisisitiza kwamba hakupeana idhini ya kufanya maandamano katika jiji hilo.
I am the OCS na sina document, sina hiyo barua mnasema mlituma. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nasema maandamano hakuna, tafadhali. Let us be peaceful. Mkitaka maandamano, muandike barua ikuje kwa ofisi. Tunaelewana pamoja? So kama OCS sina barua yenu.
Waandamanaji ambao wengi walikuwa vijana hawakuenda nyumbani bali wakaendelea maandamano licha ya polisi kurusha vitoa machozi ili kuwatawanya. Sasa macho yameelekezwa kwa maandamano yaliyopangwa kesho na ambayo yamepangwa kufanyika Nairobi, Nanyuki, Eldoret na Kisumu. Kisewa Emory nikiripotia TV47.